Moja ya matukio ya kutisha zaidi katika historia ya mpira wa miguu ni vita ya siku nne ama vita ya soka. Tukio hili lilitokea mwaka 1969 na lilisababishwa na mechi za kufuzu kombe la dunia kati ya timu za taifa za El Salvador na Honduras. Mechi ya kwanza ilichezwa tarehe 8 Juni mwaka 1969 huko Tegucigalpa, mji mkuu wa Honduras. Honduras ilishinda kwa bao 1-0. Hata hivyo, mechi hii ilizua vurugu kubwa kati ya mashabiki wa timu zote mbili. Mechi ya pili ilichezwa tarehe 15 Juni mwaka 1969 huko San Salvador, mji mkuu wa El Salvador. El Salvador ilishinda kwa mabao 3-0. Vurugu ziliongezeka na hali ya kisiasa kati ya nchi hizo mbili ikazidi kuwa mbaya. Mechi ya tatu na ya mwisho ilichezwa tarehe 26 Juni mwaka 1969 huko Mexico City, ikiwa kama sehemu ya hatua ya mtoano, na El Salvador ilishinda kwa jumla ya mabao 3-2 baada ya muda wa nyongeza. Baada ya mechi hizi, mvutano wa kisiasa na kijamii kati ya El Salvador na Honduras ulifikia kilele chake mnamo tarehe 14 Julai mwaka 1969. El Salvador ilivamia Honduras na vita rasmi ilianza. Vita hii ilidumu kwa siku 4 na kusababisha vifo vya maelfu ya watu na maelfu ya wengine kukimbia. Vita hii ilidumu kwa muda wa siku 4 na kusababisha vifo vya maelfu ya watu na maelfu ya wengine kukimbia makazi yao. Vita hii ilisababisha vifo vya watu takribani 2000 na majeruhi wengi, huku maelfu ya watu walikimbia makazi yao na kuwa wakimbizi. Vita hii ilimalizika tarehe 18 Julai mwaka 1969 baada ya pande zote mbili kukabiliana na kusitisha mapigano na kusaini mkataba wa amani. Vita hiyo ya siku 4 ilikuwa na athari kubwa sana, na hivyo baadhi ya taasisi na mashirika zilijaribu kuchukua hatua za kupinga na kusaidia kupambana na vurugu. Shirika la Amerika ya Kati OAS lilikuwa moja ya taasisi zinazohusiana na kupinga vita hii. OAS ilianzisha mchakato wa mapigano ya kutosha na kufanya kazi ya kumkana pande zote mbili ili kusaini mapatano ya amani. Pia baadhi ya taasisi za kimataifa, mashirika ya usalama walioambia kuchukua hatua za kupinga vita na kuchangia kwenye mchakato wa kupinga na kusaini amani. Tukio hili linaonyesha jinsi gani michezo inaweza kuwa na athari kubwa ya kisiasa na kijamii kwa ujumla. Mimi ni Rahim Mistro na hii ni Manara TV.